Haya mtazamaji, kwa mara nyingine tena mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC imetoa onyo kali kwa wakili Mkenya Paul Gicheru dhidi ya kutoa matamshi au kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu kesi inayomkabili katika mahakama hiyo. Gicheru ameshtakiwa kwa kosa la kuwaonga mashahidi katika kesi ya machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008 nchini Kenya. Tumpate mwanahabari wetu Kevin Ogutu na taarifa hiyo.
Hague, Uholanzi mwezi Novemba mwaka jana, miaka 5 baada ya mahakama hiyo kutoa kibali cha kumkamata, aliachiliwa kwa masharti na mahakama hiyo akisubiri kusikizwa kwa kesi inayomkabili. Lakini sasa huenda akakamatwa tena na kuzuiliwa na mahakama ya ICC ikiwa ataendelea kukiuka masharti ya kuachiliwa huru na mahakama hiyo. Aliruhusiwa kurejea nchini baada ya kuomba mahakama hiyo kumwacha wakati kesi yake bado inaendelea. Maombi hayo hata hivyo yalijaa masharti. Na sasa mahakama inasema Gicheru anakiuka masharti hayo ambayo ni pamoja na kutotoa taarifa zozote za umma, chapisho la mitandao ya kijamii au kuwasiliana na wanahabari kuhusu uhalali wa kesi hiyo. Gicheru alitoa mahojiano na vyombo vya habari mara tu baada ya kufika nyumbani. Na sasa katika taarifa iliyotolewa na Jaji Sophie Alpini Gansu tarehe 19 Februari, mahakama ilibaini kuwa baada ya kufika Kenya mnamo tarehe 1 Februari mwaka 2021, Gicheru alihojiwa na mwandishi wa gazeti moja humu nchini ambapo alitoa taarifa zinazohusiana na kesi yake. Taarifa kutoka ICC inamkumbusha Gicheru kwamba masharti yaliyowekwa katika uamuzi wa muda lazima ayatilie maanani kwa wakati wote. Masharti hayo ni pamoja na kukatazwa kutoa taarifa yoyote, kuchapisha katika mitandao ya kijamii au mawasiliano na vyombo vya habari ambayo kwa njia moja au nyingine huenda ikajadili sifa na uhalali wa kesi hiyo. Na kwa sababu hii, mahakama inakumbuka masharti yaliyowekwa katika uamuzi wa mpito na kwamba inabidi yafuatiliwe wakati wote. Arifa ya ICC inakuja siku chache baada ya wakili Karim Ahmed Khan ambaye alimwakilisha naibu rais William Ruto katika kesi yake ya ICC kuchaguliwa kama kiongozi wa mashtaka katika mahakama hiyo. Kevin Ogutu, KTN News.
Shukran mwanahabari wetu Kevin Ogutu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, siku chache baada ya rais wa Tanzania John Pombe